Sina nauli. Piga kibarua, piga kibarua, huko najificha ficha, nilikuwa nakaa na wasiwasi wasinichimbe. Baada ya kupata nauli ikabidi nikaja. Nimekuja kwa timu kweli kijasho kinanitoka.
Mhm.
Fika madhabahuni hapa nikamwambia baba, muombe huyo mtu asije akafa, afe kwa siku nyingine. Kwa hiyo shetani nilikuwa namuombea shetani ashindwe alegee, kumbe yeye ndiye shetani.
Aha.
Na huyo kaka amenikimbizana sana.
Ehe.
Amenikimbizana miaka ya nyuma, amenikimbizana, amenifuatilia, lakini mtu wa Mungu, Mungu amenilinda sana. Vingi vingi akwaga akivifanya na vijua tu. Nikaa namuomba Mungu, namuomba Mungu, nikienda nyumbani siwezi kukaa kwa amani. Nabaki ni kumkimbia tu, ni kumkimbia. Sasa siku hiyo akawa amekumbana na upako. Ushuhuda wangu mimi ndio, yaani shetani nazidi kumhaibisha kama ndiye wao waliokifanya, yaani natamani hata leo hii wafe kabisa. Sitaki kukaa na ndugu mchawi. Sitaki kukaa na ndugu mchawi.
Amen.
Na shemeji yangu yule aliyechukua nguo zangu za ndani na akaniambia yako kwamba ndakutengeneza baada ya miezi miwili utakufa kama mwathirika. Na akamaliza hiyo miezi miwili akatangaza fulana amekufa, lakini mimi nikaendelea kuwepo.
Mm.
Lakini nilipoenda kijijini amenikimbia na mwezi mzima hayupo. Ni mganga wa kienyeji, kila mtu alikuwa anamuogopa. Kwa hiyo jina la Bwana likabarikiwe. Ndugu zangu ambaye ni wageni, unapokanyaga hapa, fungua moyo wako.
Amen.
Mimi nilichelewa kupona kwa ajili mimi roho yangu ilikuwa ni ngumu, shetani alikuwa amenikamatilia kwanza.
Amen.
Ni wale wachawi walikuwa amenifunga, ilikuwa siendi kwa mganga, siendi kanisani.
Amen.
Kwa hiyo hilo lipepo lishanitoka, lizidi kutoka kabisa. Na kakangu ndakale mwakapone kabisa na apone.
Amen. Ubarikiwe mwanangu. Ah, wewe una ushuhuda mzuri kweli. Pigieni makofi. Naona shukrani. Hey, haya.
Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Amen.
Na mimi nina kila sababu za kumshukuru Mungu kwa mahali hapa.
Ndio. Aha.
Nilikuja hapa kwa baba, mtoto wangu alikuwa anafanya kazi gereji, fundi makenika.
Mm. Sawa.
Akawa na leseni anaomba gari hapo kwenye kampuni.
Ehe.
Lakini ameomba gari kwenye kampuni nadhani kama huu mwaka wa 4.
Apewi.
Hapewi gari na yuko gereji.
Ndio.
Kila akiomba gari na mimi nikienda kwa yule jamaa ambaye ni injinia pale, nikijaribu kumwombea ananipiga chenga, nitampa nitampa nitampa, lakini miaka inazidi kwenda.
Mm. Ndio.
Lakini nilipokuja mahali hapa, siku ya kwanza tuliomba nyumbani kwenye zoni. Tukaomba kwa ajili ya kijana yule apate kibali cha kazi.
Mm.
Tukaomba. Kaona bado hajapewa.
Mm.
Nikafunga siku 3.
Mhm.
Nikajiambia tu mwenyewe nifunge siku 3. Nikafunga siku 3 kavu.
Mm.
Akawa yani bado hajapewa.
Ndio.
Anaidiwa anaidiwa hapewi. Nikamwambia, na yeye akawa yani ananiambia sasa mama si uniombee sasa. Nikamwambia pole pole, sio kama wewe unavyozani.
Mm.
Basi nilipokuja hapa kwa baba, nikamwambia baba, baba akasema atapata.
Ndio.
Basi yule kijana nikampigia simu, akawa kama vile ah bwana mama, mimi tena mnaniambiaje hayo mambo yenu, mniombee nini? Nikamwambia si ulisema unataka gari? Akasema ndio. Basi nikamwambia piga simu ongee na baba yangu.
Mm.
Akasema sawa, akakubali. Yeye kijana wangu ni Muislamu, siasa kali.
Ndio. Sawa.
Basi akasema sawa, nitakubali. Nikampelekea simu baba, baba akamtamkia ambayo nayakumbuka kwamba naomba mwingine anyang'anywe gari upewe wewe.
Amen.
Akaitikia amina.
Ehe.
Basi karudi nyumbani na yeye akakaa, hajanipigia simu wala hajaniambia. Kila nikimwambia umepata, ananiambia ah, we mama, mambo mazuri hataki haraka, subiri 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 subiri.
Ehe.
Basi juzi ndo akaniambia mama, leo nimepata muda wa kupigia simu wa kukaa na wewe nikwambie Mungu alionitendea.
Ndio. Mhm.
Akasema tena Mungu wenu alionitendea. Nikamwambia Mungu wetu amefanyaje tena? Akanambia mama, unajua nina kama wiki nzima nimeshapewa gari, natoa mzigo sijui kama wapi, mimi Dar es Salaam sipajui, napeleka bandarini, natoa mzigo huko napeleka bandarini, natoa mzigo huko napeleka bandarini.
Nina gari. Ndio. Mm. Ndio.
Nikamwambia Bwana Yesu asifiwe, umepata gari?
Amen.
Akanambia nimepata mama, leo nina kama wiki nilikuwa ninatafuta muda wa kukuambia kwa sababu ni jambo jema. Kwa kweli nilimshukuru Mungu mpaka nililia na nikamwahidi Mungu ninafunga.
Mm.
Leo nina siku kama ya ngapi ninafunga kwa niaba ya kumshukuru Mungu ambaye kijana wangu aliomba muda mrefu sana. Alikuwa anafanya kazi hapo nini Brukosti, sijui Brukosti karibu na machinjioni
Ndio. Ya glucose wanaobeba bia.
Basi yani ni miaka mingi, lakini hapewi gari, alikuwa tu yuko garage.
Sawa.
Yaani walikuwa tu wamempaki garage, wengine wakija wanapewa, wengine wakija wanapewa, lakini yeye alikuwa tu yuko garage.
Sawa. Mm.
Lakini kwa sasa hivi leo kama ana wiki ana gari mtoto wangu, sijui anatoa wapi mizigo gani anapeleka bandarini.
Yuko barabarani.
Kwa kweli ninamshukuru Mungu kwa hilo.
Pigieni Yesu makofi na vigelegele. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Barikiwe sana. Tunaona sasa kumbe ushuhuda ulikuwepo mwingi tu. Okay. Nikaribishe wageni mliofika kwa mara ya kwanza. Kama ni mgeni simama mahali uliko. Watakuletea maiki, utajitambulisha majina yako, umetokea wapi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina naitwa Peter Josephat, nimeokoka na mpenda Yesu.
Amen.
Ninatokea Buswelu karibu na CBE, huduma ya The Same Jesus, na nimepata mwenyeji ameleta hapa kuja kuwasalimia.
Ndio. Ndio. Amen.
Amen. Mungu awabariki.
Karibu sana, karibu sana.
Amen.
Okay, pigieni makofi tena.
Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Amen.
Mimi kwa jina naitwa Pasco John Itinde,
Ndio. Mm.
naishi Bugalika,
Mm.
ila kwa hapa nimepafahamu baada ya kuwa utafutaji wangu nilikuwa natafutia sehemu moja inaitwa Maji Moto.
Mm. Ndio.
Kule nahisi ulifika kule. Sasa baada ya nanilii mizunguko nimeona nirudi nyumbani napokuwa na ofisi kangu pale Bugalika, nikaona nitembelee kidogo nijumuike na wenzangu.
Ndio. Wow, barikiwe sana. Tulionana Maji Moto.
Ya.
Okay. Na Maji Moto walikuwepo watu wengi mpaka sasa sahau. Barikiwa sana, karibu sana. Okay, mpigieni makofi tena. Okay. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina naitwa Gladys Zabron, nimeokoka na mpenda Mungu.
Ndio.
Ninatokea Kigedeli Kivukoni.
Amen.
Nimeletwa na dada yangu nije niungane Placid.
Nani? Simoni. Ah, okay. Barikiwa sana. Karibu sana, mpigieni makofi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa jina naitwa Anastasia John, nimetokea Nyangurunguru. Hapa nimeletwa na mamangu mzazi. Laini.
Amen. Barikiwa sana. Pigieni makofi na vigelegele.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina naitwa Salome Daudi.
Mm.
Nimeletwa na dada yangu anaitwa Flora.
Amen. Barikiwa sana. Pigieni makofi. Okay. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wapigieni wageni wote makofi na vigelegele. Ah, mimi ni nyoke tu kabisa, si ndio? Yuko? Ah, okay, ni mgeni. Usimame mama. Wewe simama, unapokea na simu kabisa kule. Huwa tunasimama wageni, ndio maana tunakuomba usimame ili tukuone.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na mimi ni mgeni kwa jina naitwa Sara Festo. Nimekuja na wanangu hawa.
Hawa wakina Farida. Wow, barikiwa sana.
Amina.
Kumbe wewe ni mama mzazi wa Farida. Mama mdogo. Okay. Barikiwe sana kwa upendo huu mzuri.
Amina.
Sawa. Pigieni makofi na vigelegele. Okay, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hivi niingie mimi mwenyewe, si ndio? Nina jambo cha dogo au mambo machache ya kuongea leo. Nitazungumzia kuhusu mipaka ya kiroho. Mipaka ya nini? Ya, mipaka ya kiroho. Kwa nini ninaongelea leo habari ya mipaka ya kiroho? Tunapozungumza mipaka au mpaka, namaanisha nini?
Mipaka au mpaka ni kizuizi ambacho kinakuwepo kwenye maisha yako kikiwa kina kusudi fulani. Amen. Ninaposema kizuizi, maana yake ni sehemu ambayo hauwezi kuvuka mahali pale. Lakini mpaka pia wakati mwingine unaweza ukatafsiriwa kama mwisho wa jambo. Amen. Au sehemu inayoweka alama kwamba mahali hapa ni mwisho. Kwa hiyo mpaka unajenga mwisho wa kila kitu ambacho kinatakiwa kiwepo au kiwe kinaishia mahali pale. Kwa hiyo nikisema mpaka wa kiroho namaanisha nini? Namaanisha kizuizi ulicho nacho cha kiroho. Sawa? Kizuizi ulicho nacho cha nini? Cha kiroho. Nitaongea mambo machache sana lakini najua utanielewa. Tunapozungumzia kizuizi cha kiroho, maana yangu ni nini? Kuna neema ambazo Mungu amekupa, kuna baraka ambazo Mungu amekupa, lakini vile Mungu amekuumba, kuna sehemu wewe unatakiwa kupata au kufanikiwa kupitia eneo ulilowekwa. Naongea na watu. Kila baraka ina mazingira yake, ina kazi zake, ina njia zake, ina eneo lake ambalo wewe utapata kufanikiwa kupitia eneo lile. Amen. Sasa inapotokea kwamba nikazungumza kizuizi kwenye mpaka au mpaka unaozuia mafanikio yako, namaanisha nini? Mwanadamu kila aliyeko hapa, kila aliyeko duniani anayo hatima yake, ana sehemu anatakiwa aende, ana sehemu anatakiwa apitie, ana sehemu anatakiwa avuke ili afike ile hatima yake na apate kufanikiwa. Naongea na watu. Sasa adui mara nyingi huwa anaweza akaweka kikwazo, lakini sio adui tu, ni Mungu pia anaweza akaweka naye pia, kwa sababu ya mazingira ulionayo. Labda niseme hivi, wewe uko mahali hapa, ni nani anaelewa kwamba mipaka yake inaishia wapi kwenye kazi anayoifanya, au kwenye ndoa yake, au kwenye uchumi wake, au kwenye huduma yake, au kwenye uzao wake? Nimeuliza hivyo, najua wengine hawajanielewa. Bwana Yesu asifiwe. Ukiona Mungu anakuwekea alama fulani, anakwambia hiki ufanye, hiki usifanye, maana yake ule ni mpaka wawe kufanya kazi. Amen. Ni mpaka wawe kuishi mahali pale. Hemu angalia Kutoka 12, 19:12. Kutoka 19:12. Leka palasoki.
Inasema, nawe utawawekea mipaka
Aha. Nawe utawawekea mipaka
watu hawa pande zote,
watu hawa pande zote.
ukisema, jihadharini, msipande mlima huu, wala msiuguse hata mapambizo yake.
Ehe. Jihadharini, msipande mlima huu wala msiuguse hata mapambizo yake.
Kila mtu atakayeugusa mlima huu bila shaka atauawa.
Ehe. Unaona? Mungu anamwambia Musa, weka alama, alafu waambie kwamba wasivuke mahali hapa, atakayevuka atauawa. Kuna mtu anaelewa anachokiongea? Sasa kwenye maisha yako hapa kuna mipaka ya aina mbili. Kuna mipaka anaweza kaweka shetani na mipaka anaweza kaweka Mungu pia. Amen. Ninapoongelea hivi, maana yake Mungu anasema waambie wasivuke hapa, wakivuka watauawa. Tunawezaje kujua kwamba kizuizi nilicho nacho ni cha Mungu au ni cha shetani? Bwana Yesu asifiwe. Utanielewa nitakapoendelea hapa. Mtu yeyote ambaye anataka kuvuka sehemu ana maelekezo ya kumpeleka mpaka avuke. Maelekezo yale yasipokuwepo ni kikwazo kwake, ni mpaka kwake. Maana yake mpaka atakapokuwa anafahamu mahali pale, au mpaka ujumbe atakaokuwa nao wa kumpeleka mpaka eneo alilopo, ndio utakaokuwa mwisho wa yeye kujua, na baada ya hapo hatojua kitu. Nataka unielewe vizuri sana.
Umehangaika mara nyingi kwenye maisha yako, umetafuta namna ya kwenda kufanikiwa, lakini kila unapopiga hatua unakuwa kama mguu unarudishwa. Kila unapopiga hatua inakuwa kama unazuiwa kurudi nyuma. Kila unapotaka kwenda sehemu fulani ni kama kuna mtu amekuvuta nyuma na kurudisha. Naongea na watu. Maana yake ni nini? Kuna mpaka wa kiroho huko mahali yapo, huwezi kuuelewa na huwezi kuona mpaka utajua matokeo kwamba mbona kama niko pale pale sijaenda. Naongea na watu. Bwana Yesu asifiwe. Mipaka ya kiroho mara nyingi huwa haionekani kwa macho, ila huwa inaonekana kwa matokeo.